Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kwa mambo mengi ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mwenyezi Mungu. Ni baraka kukaa mikononi mwa Mungu. Ni baraka kukaa mikononi mwa Mungu. Unapokaa mikononi mwa Mungu, yeye hukufungulia njia, yeye hukubariki, yeye hukuimarisha, yeye hukupa baraka nyingi, yeye hukupigania na kukutetea katika vitu vingi. Huwa anasema kuna mambo mengi ambayo Mungu anatupitisha, hata sisi wenyewe hatuna habari, hatujui. Lakini Mungu anatuepusha na hizo vitu zote. Lakini Mungu anatuepusha na mambo yote. Siku ya leo tunaenda kusoma Injili ya Mathayo sura ni ya 16 mstari wa 21 hadi 23. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwajulisha waziwazi wanafunzi wake kwamba ni lazima aende Yerusalemu na huko kupata mateso mengi yatakayosababishwa na wazee, makuhani wakuu na waalimu wa sheria, kwamba atauawa na siku ya tatu atafufuliwa. Hapo Petro akamchukua kando, akaanza kumkemea, isiwe hivyo Bwana, jambo hili halitakupata. Lakini Yesu akageuka akamwambia Petro, ondoka mbele yangu Shetani, wewe ni kikwazo kwangu, mawazo yako si ya kimungu ila ni ya kibinadamu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena mada yetu ya leo ni kwamba God, Mungu kubadilisha mipango yetu ili iingie katika mipango yake, au ili mipango yake ionekane. Tumsifu Yesu Kristo. Najua kila mmoja wetu kuna vile ungependa maisha yako yakuwe. Kuna vile ungependa kupanga maisha yako. Kuna vile unasema mwaka huu nitafanya hivi, mwaka ujao nitafanya hivi, mwaka ujao nitafanya hivi. Au ningependa watoto wangu wakuwe hivi, wawe hivi, wawe hivi. Au ningependa biashara yangu ikuwe hivi na hivi na hivi. Au yani kila mtu uko na mpango ambao unapanga juu ya maisha yako. Na tunapopanga mambo kama hayo katika maisha yetu, wakati mwingine hatujui kweli huu ni mpango wa Mungu. Je, Mungu alitaka maisha yangu au mambo yangu iende jinsi ninavyoyapangia saa hizi? Au ni mimi mwenyewe nimeona tu ningependa maisha yangu niyapangilie hivi na hivi na hivi? Kwa sababu mara nyingi tunang'ang'ania vitu fulani, tunang'ang'ania mipango fulani, na kumbe sio mipango ya Mungu. Na kumbe sio Mungu anavyotaka. Ni hivyo ni tunavyotaka sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Kama tunavyo nikasema 100%, kama mambo yangekuwa vile tunataka sisi, kila mtu angekuwa anaishi maisha mazuri sana, maisha yenye haina shida hata kidogo, kwa sababu hakuna mwenye angechagua shida. Lakini pengine kwa mpango wake Mwenyezi Mungu, Mungu amekubali kitu fulani ifanyike kwako ili ikuwe ushuhuda, ili iwe ushuhuda, ili iwe ushuhuda, ili ilete watu wengi wamjue Mwenyezi Mungu, ili ifanye watu wengi wampende Mwenyezi Mungu, ili ifanye watu wengi watambue kwamba Mungu yuko. Kwa hivyo mipango yetu iko, lakini je, inaambatana na mipango ya Mungu?
Je, ni jinsi Mungu atakavyo? Je, mambo ambayo unafuatilia sana au hata sala ambazo unaomba ukisema Mungu nataka hii, nataka hii, je, iko katika mpango wa Mungu? Tutajuaje iko katika mpango wa Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Yeremia 29 mstari wa 11 unasema hivi: maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia, nimewapangieni mema na si mabaya, ili mpate kuwa na tumaini la baadaye. Mungu ametupangia mema. Mungu ametupangia mema, lakini hatujui inakuja lini, hatujui inakuja kwa njia gani. Pengine ni kwa njia ya mateso ndio uweze kufika pale. Pengine utapoteza vitu fulani ndio uweze kufika pale. Pengine itabidi upigane, upambane ndio uweze kufika pale. Pengine itabidi hata uondolewe kazini. Mungu anaweza kuwa anakupangia kukupa kazi katika NGO, katika kampuni kubwa, na sio hapa mahali ambapo uko. Kwa hivyo atakuondoa hapo, atafanya tu mambo yake, utaondolewa. Utaondolewa. Alafu utaanza kung'ang'ania na kulia, mbona nimeondolewa, mbona nimeondolewa? Na kumbe Mungu alitaka uondolewe ndio upate ingine kubwa. Huyo ndio Mungu ambaye tunamtumikia. Uondolewe ndio upate ingine kubwa. Kwa hivyo jua kwamba Mungu anasema ako na mpango mzuri juu ya maisha yako, ako na ratiba mzuri juu ya maisha yako. Sasa ni sisi mpango wetu juu ya maisha yetu, our plans kuhusu maisha yetu, tuunganishe na mpango ya Mungu, tuombe iambatane na ile ambayo Mungu anataka. Kwa hivyo kuna yale ambayo Mungu anataka juu ya maisha yetu na kuna yale ambayo sisi tunataka. Sasa ni kuomba kwamba yale ambayo Mungu anataka ndio ifanyike. Yale ambayo Mungu anataka ndio ifanyike. Yote ni kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu na kila siku omba Mungu. Ndio maana hata kwenye sala yetu ya Baba yetu uliye mbinguni tunasema mapenzi yako, yani mipango yako juu ya maisha yangu ndio ifanyike, sio jinsi ninavyotaka mimi, bali wewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu yuko na ratiba fulani juu ya maisha yako, na nimewaambia tayari mpango wake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu ni mzuri, sio mpango mbaya, ni mzuri. Nimesema hata unaweza kuwa unapitia changamoto, unaweza kuwa unapitia mambo magumu sana. Mungu ako na sababu. Kwa sababu wewe shikilia huu mstari, niko na mema, nawapangia mema, nimekupangia mema. Hata unaposali ambia Mungu, umenipangia mema, naomba uniweke kwenye ratiba ya mema, naomba uniweke kwenye huo mpango wa mema, kwa sababu Mungu hadanganyi. Mungu hadanganyi. Akishasema amekuweka kwenye ratiba ya mema, ni amekuweka kwenye ratiba ya mema, na utabaki kwenye ratiba ya mema na mambo yako itaenda vizuri. Amina. Mambo yako itaenda vizuri. Tumtumainie Mwenyezi Mungu. Tumtumainie Mwenyezi Mungu ili mipango yake itendeke. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo ambalo tumesoma siku ya leo, Kristo anaongea waziwazi kuhusu kifo chake. Na kumbuka, Kristo alikuwa na mitume wake, alikuwa na wafuasi wake ambao walikuwa wanatembea naye kwa karibu, walikuwa wanafanya huduma, walikuwa wanaombea wagonjwa, walikuwa wanafukuza mapepo, walikuwa wanatangaza ufalme wa Mungu, wanafikisha Kristo kwa watu. Sasa hiyo ni mpango mzuri, lakini haishii hapo. Mpango wa Mungu ulikuwa kukomboa ulimwengu wote, kwamba Kristo atateswa, atakufa pale msalabani, atazikwa na siku ya tatu atafufuka, atashinda mauti, atafufuka. Hiyo ndio ratiba ya Mungu. Hiyo ndio plan of God, ratiba ya Mungu. Sasa hata hizi miujiza ambazo zinafanyika, hatujafika kilele cha mpango wa Mungu, ili mwishowe ulimwengu uweze kukombolewa na watu wamrudie Mungu na waishi na Mungu milele. Na waishi na Mungu milele. Hiyo ndio ratiba yake Mwenyezi Mungu. Sasa Kristo ameanza ku-unfold, ameanza kufungua hiyo ratiba, wafuasi waijue, na anawaambia nitashtakiwa, nitapata mateso mengi na yatasababishwa na wazee na makuhani wakuu na walimu wa sheria, kwamba nitauawa, siku ya tatu nitafufuliwa. Hiyo ndio plani ya Mungu. Huo ndio mpango wa Mungu. Watamshtaki Yesu, atateswa, atabebeshwa msalaba, atauawa, atazikwa, atafufuka. Sasa haya maneno ambayo ndio mpango wa Mungu, huo ndio mpango kamili wake Mwenyezi Mungu, yanapofika katika masikio ya Petro, Petro anasema hapana, hatuwezi kubali vitu kama hizi zifanyike kwako. Pengine anafikiria wewe sio mwizi, ni ukweli, wewe sio mtu mbaya, mbona vitu kama hizi zifanyike kwako? Anamweka kando na akaanza kumkemea, isiwe hivyo Bwana, isiwe hivyo. Sasa kama haitakuwa hivyo, inamaanisha mpango wa Mungu hautakuwa umekamilika. Mpango wa Mungu wa kukomboa ulimwengu hautakuwa umekamilika. Kumbe hata kuna wakati mwingine vitu vinapofanyika, tunasimama mbele kuzuia mpango wa Mungu, tukifikiria tunatetea watu, tukifikiria tunatetea vitu fulani, kumbe tunazuia mpango wa Mungu. Kumbe tunazuia mpango wa Mungu. Sasa Petro alimweka kando Yesu, akamwambia hapana, isiwe hivyo Bwana, jambo hili halitakupata. Hapana, tumekataa, nimekataa, nimekataa, halitakupata. Uiteswe, uwawe, wewe mwenye unafanya miujiza hapa, wewe mwenye unafanya nini, hatutakubali. Anaposema hivyo, Yesu akageuka akamwambia Petro, ondoka mbele yangu Shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe unapopinga mipango ya Mungu unakuwa shetani, kwa sababu shetani ndio upinga kazi ya Mungu, shetani ndio upinga injili, shetani ndio upinga huduma, shetani ndio upinga jina la Mungu kutukuzwa, shetani ndio upinga mpango wake Mwenyezi Mungu. Kwa vyovyote vile, mtu yeyote yule ambaye anasimama kupinga kazi ya Mungu, kupinga mambo ya Mungu, anakuwa sawa na shetani, mpinga Kristo. Mpinga Kristo. Watu wengi tunaweza tukawaita hili jina, tukasema ondoka mbele yangu shetani wewe, kwa sababu wao wameinuka kupinga kazi ya Mungu.
Wao wameinuka kupinga mambo ya Mungu. Wao wameinuka kupinga mambo, kupinga tu kazi ya Mungu. Wanakuwa shetani. Ondoka mbele yangu shetani, toka. Huu sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni ile plani nimetoa tayari. Mwana wa Mungu atashtakiwa, atahukumiwa, atateswa, atauawa, atakufa, atakuzikwa, siku ya tatu atafufuka. Huu ndio mpango wa Mungu. Hii yenye unataka kuniweka kando ya pembeni sio hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunakuwa na mipango yetu ambayo naweza nikasema mipango ambayo Mungu ameiwekea kibali, alafu unapata watu wanakuweka kando, wanakuambia we usikubali, we tufanye hivi. Kumbe wanataka kukuweka, ukiwasikiliza utajiunga nao kupinga mpango wa Mungu ndani yako. Utapinga mpango wa Mungu ndani yako. Ondoka mbele yangu shetani. Amekuwa shetani kwa sababu gani? Kwa sababu anapinga mpango wa Mungu. Mawazo yako si ya kimungu ila ni ya kibinadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi mawazo yetu inakuwa ya kibinadamu. Kama mawazo ya kibinadamu inamaanisha ni mara nyingi tunafikiria tumechelewa, nachelewa, pengine nachelewa kuanza kazi, nachelewa kuoleka, nachelewa kuoa, nachelewa kununua shamba, nachelewa kujenga nyumba, nachelewa nini, au ni lazima nipate hii, hiki ndio kizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hata vitu zingine ambazo unang'ang'ania ukifikiria ndio vizuri, achana, ambie Mungu nataka mpango wako. Kumbe kuna kizuri zaidi ambacho Mungu anataka kukupa. Kuna kitu kizuri zaidi ambacho Mungu anataka kuweka katika mikononi mwako. Acha hii yenye unang'ang'ania saa hizi. Hiki chenye unang'ang'ania ni kidogo. Hiki chenye unang'ang'ania hata hakikupeleki mahali pakubwa. Kuna jambo, kuna kitu fulani Mungu anataka kuandalia. Sasa mawazo yetu kama binadamu tunafikiria kuchelewa, unafikiria kujilinganisha na wenzako, unafikiria muda, unafikiria hii ndio the best, hiki ndio kizuri kuliko chochote vingine vyote. Unafikiria watu wananionaje? Unafikiria watu wananionaje? Tumsifu Yesu Kristo. Mpango wa nani? Mawazo yetu kama wanadamu. Kumbukeni jinsi Mungu alivyoeka mpango wa kumpa mtoto nani? Abrahamu na Sara. Alafu kwenye mawazo yao na kuangalia mambo kibinadamu wakaona au muda umeenda. Sara akapaana mfanyikazi na akazaa, akampa nani? Abrahamu. Abrahamu akazaa na nani? Na mfanyikazi wake, wakazaa Ishmaeli. Lakini Mungu akasema hapana, mimi mpango wangu huko lazima utapata mtoto wa ahadi. Mtoto wa ahadi. Sasa wakati mwingine tunang'ang'ania mambo ambayo tumeyawaza kibinadamu. Tunapoyawaza kibinadamu, tunaifanyia kazi kibinadamu, tunaipea approach ya kibinadamu. Na approach ya kibinadamu sio mtazamo wa kibinadamu ama mawazo ya kibinadamu, sio jinsi Mungu anavyotaka yeye. Sio jinsi Mungu anavyotaka. Mawazo yako si ya kimungu. Jamani, omba mimi nawe tuombe kwamba mawazo yangu, mawazo yako, mawazo yetu sisi kama wana Padre Pio iwe mawazo ya kimungu. Ikiwa mawazo ya kimungu, ninamaanisha umeingia kwenye mpango wake Mwenyezi Mungu, hata kama ni kupitia kwenye mateso, hata kama ni kupitia kwenye kukataliwa, unakuwa umeingia kwenye mpango, kwenye ratiba yake Mwenyezi Mungu. Na ukiingia hivyo kwenye ratiba yake Mwenyezi Mungu, ukiingia hivyo kwenye ratiba yake Mwenyezi Mungu, Mungu naye anakutetea, Mungu naye anakupigania katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Inamaanisha mambo ambayo utakuwa unachagua, mambo ambayo utakuwa unafanya ni ya kimungu. Ni ya kimungu. Ni ya kimungu. Hautawaza vitu kibinadamu. Hautatazama vitu kibinadamu. Utatazama vitu kimungu, kimungu, kimungu. Sasa tunaomba Mungu atuvute kwenye mipango yake, God's plans. Mungu atuvute, tuondoke kwenye mipango yetu, tuambatanishe mipango yetu na mipango ya Mungu, kwa sababu tayari Mungu anatutakia mema. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuambia hata unaweza kuwa unapitia shida, Mungu ako na sababu. Pengine ni kipindi, ni msimu tu, ni majira tu, ni kwa muda mfupi tu, kuna mahali Mungu anataka kukupeleka, au Mungu anataka kuzuia tu kitu fulani usiende kwenye kitu kibaya zaidi. Ndio maana amekubalia hicho ambacho kinafanyika katika maisha yako kiweze kufanya nini? Kufanyika. Kiweze kufanyika. Mungu anaenda kututetea na kutupigania katika maisha. Hakuna cha kukata tamaa, hakuna cha kurudi nyuma, hakuna cha kuchoka, hakuna cha kulielia. Usishinde ukilielia, mbona mimi, mbona mimi, mbona mimi? Hapana, ni wewe kuambia Mungu, niweke kwenye mpango wako. Ujue, ndio maana mara nyingi tunang'ang'ania mipango zetu, tunaacha mipango ya, hatujui mipango ya Mungu ni gani. Sasa focus, kuwa na mwelekeo, focus kwake Mwenyezi Mungu. Tazama Mungu. Iwe sala yetu sisi wana Padre Pio, Mungu, na nikaishi kwenye mipango yako. Ukiishi kwenye mipango ya Mungu ni mizuri. Hata kama ni changamoto utapita hapo. Kumbukeni Yona alikataa mpango wa Mungu, lakini ona yenye ilifanyika, ikabidi arudi kwenye mpango wa Mungu. Wakina Eliya, unaanza kugombanisha Mungu, mbona mambo inafanyika hivi? Mungu anajua ni mbona mambo iko hivyo. Mungu anajua. Kwa sababu Mungu anajua, mtumainie, mtegemee, mtazamie kila wakati. Mimi na wewe tumtazamie Mungu. Mimi na wewe tumwangalie Mungu. Angalie Mungu. Usiangalie mahali popote. Mungu ako na sababu ya hicho. Jamani, huwezi jua mpango ya Mungu juu ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Jana nikiwa kwenye ofisi, watu wamekuja wengi kuona Father. Nikiwa kwenye ofisi, kuna mtu aliingia, miguu zake zilikataa kutembea, hasa anatumia hizo crutches za kutembea. Alipokuja kwa ofisi akanielezea kuhusu jinsi alivyoanza mpaka akafika pale ambako amefikia. Kamwambia awe na imani, Mungu anafanya kazi.
Nikamwombea, kweli imani yake ikamponya. Mungu akamponya, kaacha hizo crutches za kutembelea, kaziangusha huko, kaacha, ameziacha ziko kwa ofisi yangu. Alienda nyumbani akitembea. Alipotoka kwa ofisi akitembea, kwa sababu watu walikuwa wengi wakingoja kuingia kwenye ofisi kuona father, na watu wakasema, ha, ikiwa huyu mwenye tuliona akienda hapo kwa ofisi na vitu crutches za kutembelea, saizi anatoka hana, hata mimi nitapona. Ikawa ushuhuda mkubwa. Watu wengine nao wakaanza tu kuponea hapo kwa sababu ya kile ambacho wameona Mungu amefanya nini, ametenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe ilikuwa ratiba ya Mungu kwamba hata ukiumia miguu siku moja zikikataa kutembea, siku moja utatembea, lakini hautatembea hivi hivi tu, utembelee tu kule nyumbani kwako. Utatembea watu wakiona. Mungu atakuponya mbele za watu ili uwe muujiza kwa watu wengine. Hizo crutches ziko kwa ofisi, ametembea ameenda. Ni sifa kwa nani? Kwa Mungu. Sasa mpango wa Mungu hatuwezi elewa. Ndio nasema hata wakati mwingine unaweza pitia magumu, unaweza pitia kitu kigumu, unaweza pitia hata magonjwa magumu, mambo mabaya, lakini Mungu ako na sababu. Amina. Mungu yuko na nini? Na sababu. Mungu yuko na sababu. Sasa tunaomba mawazo yetu iwe mawazo ya kimungu. Mawazo yangu na mawazo yako iwe mawazo ya kimungu. Mawazo yetu ikiwa mawazo ya kimungu, mambo itaenda vizuri. Kwa hivyo, kulingana na vile tunapangilia maisha yetu, kulingana na vile tungependa maisha yetu iwe, tuombe iwe kuambatana na mipango ya Mungu. Kuna vitu zingine uling'ang'ania upate, lakini hukupata. Kumbe Mungu alikuwa na sababu. Ona saizi mahali penye uko, amekupa kitu kingine kikubwa. Amefungua njia zako kwa njia moja nyingine. Kwa hivyo Mungu ana mpango. Ako na mpango nawe. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wimbo huo unasema Mungu ana mpango nami, ana mpango nami. Mungu ako na mpango na wewe. Na sasa ni wewe kuingia kwenye mpango wa Mungu. Tusilazimishe vitu. Usilazimishe vitu. Usijilaumu. Usianze kulialia. Usianze kufikiria umebaki nyuma. Usianze kufikiria dunia imekuacha. Hapana. Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Juu ya maisha yako. Watu wanaweza kukutesa kazini mpaka waamue kuondoka. Watu wanaweza kufanyia kitu kibaya mpaka waamue. Kumbe Mungu alikuwa anataka huduma yako ikue. Kumbe Mungu alikuwa anataka akupandishe kiwango fulani. Kumbe Mungu alikuwa anataka upate mema mengi. Kumbe Mungu alikuwa anataka akufungue tu kwa kiwango fulani. Akufungue tu. Akufungue tu. Mpango wa Mungu. Angalieni Waisraeli walipofika kwenye bahari ya Shamu, Waisraeli wakaanza kusema hata hatungekuja. Huo ndio mpango wao. Hatungekuja, tungekataa kuja huko, kuna kaburi watuzike huko, tukufie huko. Lakini Mungu alikuwa na mpango. Musa, inua mkono, gawana bahari, Waisraeli wafanye nini? Wapite. Waisraeli wapite. Hata kuna watu ambao wanatutesa katika maisha yetu. Kuna watu ambao wanatufanyia vitu vibaya. Using'ang'ane kwa mpango wako, upange vitu, nataka kuwang'oa, nataka kufanya nini. Acha mpango wa Mungu unfold. Utashangaa. Maadui zetu wengine wanang'ang'ana wapige kofi, kumbe Mungu alikuwa anataka kuwamaliza kabisa, watoke.
Na wewe ulikuwa unataka kung'ang'ana umpige kofi umchune kwa mgongo. Hapana, acha mpango wa Mungu fanye kazi. Mpango wa Mungu uko superior. Mpango wa Mungu ndio superior, ndio mkubwa, ndio tunauhitaji. Kwa hivyo tukiachilia mpango wa Mungu unfold, mpango wa Mungu ujitokeze, utafanya mambo mengi katika maisha yetu. Tutashangaa jinsi mambo yatakuwa mengi. Tutashangaa jinsi Mungu anaenda kufungua njia. Tutashangaa jinsi ushindi mkubwa wa Mwenyezi Mungu unaenda kufanyika. Petro ambaye ni mwanadamu, kama hangechunga, kama Kristo hangemkataza, alikuwa anataka kupinga mpango wa Mungu ambao ni mpango wa kuleta ukombozi kwa ulimwengu mzima. Yaani ulimwengu mzima haungekombolewa. Kristo angesema ye, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Kweli nisiende kuuawa, nisiende kufanya nini, nisiende kupitia kwenye mateso. Hapana. Hatungekuwa hata Wakristo. Lakini Kristo alisimama imara akasema ni mpango wa Mungu Baba ndio tunafuata. God's plan. Sasa tumsifu Yesu Kristo. Tusing'ang'anie ratiba zetu. Jiachilie, sema Mungu, naomba ratiba yako. Na ndio ufikie kiwango cha kama hicho, nataka niwe mtu wa sala. Ukiwa mtu wa sala utajua vitu za kung'ang'ania na vitu za kutong'ang'ania. Mtu wa kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, kukaa kwenye ukimya na kutafakari juu ya maisha yako. Kukaa kwenye ukimya na kutafakari juu ya maisha yako. Unapotafakari juu ya maisha yako, vitu vingi vitakuja. Unapotafakari juu ya maisha yako, mambo makubwa ya Mungu itafanyika kwako. Utajua Mungu anataka nini. Utajua hata vitu za kufuatilia na vitu za kutofuatilia. Naomba tu Mungu afanye mipango yetu, our plans, ziambatane na mpango yake. Au Mungu atuingize kwenye mpango wake juu ya maisha yetu, kwa sababu mpango wake ndio mwema. Ukifuatilia mipango mingine haitakuwa mzuri kwako. Watu wa kusali, watu wa kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu, watu wa kuwa patient, wa kuwa wavumilivu. Tukifanya hivyo, tutaingia katika mipango yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuombe Mungu. Naomba Mungu siku ya leo, Mungu atuwezeshe kuishi katika mipango yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu. Nakushukuru kwa maisha ya kila mwana Padre Pio na yeyote ambaye anasikiliza somo haya. Mungu, umetuumba na mpango, na mpango wako juu ya maisha yetu ni mzuri. Mungu, tunaomba toba kwa kung'ang'ania mipango ya kwetu, kwa kung'ang'ania mambo ya kwetu na kusahau mipango yako juu ya maisha yetu, na kusahau mipango yako juu ya maisha yetu. Mara nyingi tumeng'ang'ania vitu zetu, vitu za kwetu, mambo ya kwetu. Tumetaka mipango yetu ifanyike na tunaacha mpango wa Mungu. Mungu, tunaomba toba kwa hilo, tusamehe na utuweke kwenye system, turudie mipango yako. Hata kama tunapitia changamoto, Mungu tupee matumaini, tukijua kwamba uko na mpango mzuri, mpango mwema juu ya maisha yetu. Mungu, achilia damu takatifu Yesu juu ya maisha yetu.
Tufungulie njia zako, tukabidhi ushindi, tukabidhi mema, tukabidhi mazuri kutoka kwa altari yako. Mara nyingi kwa kutojua hata tumepuuzilia mipango ya Mungu. Ulitaka kutuinua tukang'ang'ania vitu zingine ndogo. Mungu, sasa tunarudia katika mipango yako. Tuponye mwili na roho. Ponya familia zetu, tuinue kwenye kiwango ambacho wewe unataka. Na pale ambapo tulisimama kupinga kazi yako bila kujua, tukifikiria tunafanya vizuri, tunaomba msamaha. Neema zako, ushindi wako, mazuri yako iendelee kuonekana katika maisha yetu ya kila siku. Mungu, zungumza na kila mmoja wetu, turudishe kwenye mpango wako. Hiyo roho ya Petro ya kutaka kupinga mpango ya Mungu tunaikataa katika jina takatifu la Kristo. Tunaiharibu in the mighty name of Jesus. Isiwe na mamlaka yote juu ya maisha yetu. Mungu, unapoturudisha kwa plani yako, fungua njia zetu za afya, za familia, za maendeleo. Naomba neema ya multiplication, neema ya kuongezeka katika mikono zetu. Tuongezeke kimwili na kiroho. Mungu, tutetee na tupiganie katika maisha. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio. Kweli Padre Pio, fikisha majina zetu kwenye altari ya Mwenyezi Mungu, ili Mungu akatuwekea mpango wake katika mikono zetu. Tuishi kulingana na God's plans. Tuishi kulingana na matarajio na mipango yake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, wewe uliyekubali mpango wa Mungu, God's plan, uliyekubali God's plan katika mikononi mwako, ukakubali kumbeba Yesu, tuombee nasi pia tukubali mipango ya Mungu, hata kama ni ngumu, hata kama iko na changamoto, tuweze kukubali. Nasema ni asante kwa baraka ambazo tunaenda kupata siku ya leo. Mungu aendelee kusimama na kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Kweli tung'ang'anie mpango wa Mungu ni mzuri.